Kwa uketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuzamie mengine na ambapo siku ya Saba Saba imeadhimishwa kwa njia tofauti leo, maelfu ya Wakenya wakifurika katika bustani ya Uhuru Park wakiwa na madhumuni ya kuwapa heshima vijana waliouliwa kwenye maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea ya kizazi cha Gen Z, siku hii ikisheheni tamasha kutoka kwa wanamuziki wa Kenya. Mwanahabari wetu George Maringa alihudhuria na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa mara nyingine tena ikawadia siku yenye umuhimu kwenye safari ya demokrasia nchini Kenya, tarehe 7 mwezi wa 7 almaarufu Saba Saba. Siku yenyewe mwaka huu ikiwa Jumapili. Licha ya ufanisi na matarajio ya wengi, maafisa wa polisi walionekana katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Kwa wiki tatu sasa, Kenya imeshuhudia maandamano, chimbuko lake likiwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao sasa ulifutiliwa mbali na Rais Ruto baada ya shinikizo kutoka kwa Wakenya. Ilipofika Jumapili, mamia ya Wakenya yakageuka maelfu. Wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, wote wakakusanyika katika bustani ya Uhuru kuadhimisha siku ya Saba Saba. Hapo awali, wanaharakati na Wakenya walikuwa wamehudhuria ibada za misa katika kanisa la Holy Family Basilica. Kando tu na jukwaa kuu, taswira hii ilikuwa inakukaribisha. Misalaba hii inasimikwa hapa ikiwa na majina ya Wakenya, wengi wao vijana ambao wameuliwa kwenye maandamano ya hivi majuzi. Mmoja wa waliofariki dunia ni Ibrahim Kamau mwenye umri wa miaka 19. Alikuwa tu ndio amekamilisha kidato cha 4 na alikuwa na matumaini ya kujiunga na chuo kikuu kusomea tasnia ya ufundi wa umeme. Alikuwa Mkenya wa kwanza kuuliwa kwa kupigwa risasi nje ya jengo la bunge la kitaifa. Mamake Edith akazidiwa na majonzi alipofika hapa kuweka maua.
Na kwanza, mimi kwanza ningependa haki itendeke. Sababu mimi inaniuma sana sana sana. Haki isipotendeka kwa wao, mimi sioni kama ndakuwa sawa. Jota yeye mwenyewe pale atakuwa amelala, ataona kitu alikuwa anapigania haijakuwa sawa. Sikutarajia ni kwanza kitu kama hii kabisa kabisa. Nilikuwa nadhani tu ni watu wachache watakuja, but mimi nashukuru sana kwa vijana wote wenye wamekuja leo kusimama na wenzao.
Wanaharakati mbalimbali walijitokeza kukemea ukatili ulioshuhudiwa.
I have to praise whoever is advising him to continue to respond to the demands of the Gen Z. What we have to condemn is the continued violence against protesters.
To Kenyans, first of all, I tell them the country is moving forward. Do not let yourself be left behind. Jump on the bandwagon. Let's bring change to this country.
Wakenya nao wakiwa na hisia si haba, huku wakitaka Rais William Ruto kuchukua hatua zaidi dhidi ya maafisa watepetevu serikalini.
Lazima sauti za vijana zisikizwe. Kijana ni kama ule mtoto anakonga kwa nyumba ule anakwambianga ni baye tamu, unashinda ukimuignore. The more unamuignore, the more anaongeza sauti.
Bila sisi we si mtu. Bila raia we si mtu. Umeelewa? Na watoto umeweka kwa kiti wana misuse the funds.
Alafu au community wote aondoe wote, and then wale wenye amesema ukishafikisha, alafu ukishafikisha miaka 60 toka kwa serikali.
La muhimu ni kwamba waimbaji waliotumbuiza umati walijitokeza kwa hiari bila malipo, mmoja wao akiwa Sanaipei Tande.
But then on waking up this morning, my older brother was just like, "Sana, you have to stand in solidarity with people. Tukienda kukiumana, kumeumana, tuko wote." You get what I mean?
Na licha ya mabadiliko ya hali ya anga, umati huu ulizidi kufurika hapa katika bustani ya Uhuru, familia za marehemu zikizidi kusubiri ujumbe kutoka kwa serikali.
Mimi ningesema haki itendeke na wasituone ati tumenyamaza, ati pia sisi tutakuja tu maandamano, itabidi watuue sisi wote mpaka na wazazi wao.
Na kwa mara nyingine tena historia imeandikishwa katika bustani ya Uhuru, huku vijana hawa wakisema kwamba sauti zao lazima zisikizwe. George Maringa, TV47, Uhuru Park.